Ukitazama vizuri kuna kovu kwenye tunda hili. Na watu wengi sana sasa hivi wanatumia mkojo wa sungura ambao umevunwa kusababisha matunda haya kuwa madogo. Kwa hiyo sababu
Matatizo yanayoonekana katika matunda haya. Haya ni matunda yaliyovunwa kwenye mti uliojiotea maeneo ya nyumbani. Mti huu wa pasheni umeota kama miezi 8 iliyopita, na mti huu umetambaa kwenye mti mwingine wa kivuli maeneo tu ya nyumbani, katika ua wa nyumbani, na haukuwahi kuwekewa maji au kumwagiliwa niseme, haukuwahi kuwekewa mbolea na haukuwahi kupulizwa dawa yoyote ama kiuatilifu chochote kwa ajili ya kuua wadudu. Kwa hiyo haya ni matunda ambayo yamevunwa na mavuno yameanza hivi karibuni, na kila siku takriban inapatikana kilo 5 hadi 6 kwa siku. Na pengine nitaka kuonesha changamoto zilizopo au muonekano. Kwa muonekano huu kuna matatizo mangapi kwenye matunda haya? Matatizo yanayobainika ni matunda haya, ukitazama kwa jicho la kitaalamu ni matatizo manne. Tatizo la kwanza ni umbile la tunda lenyewe. Unaona kuna matunda madogo. Tatizo la kwanza ni matunda yamekuwa madogo kuliko kawaida. Wakati unaona hili hapa, hili kubwa. Sio kwamba yote ni yanakuwa hivi. 30% ya matunda yanayozalishwa kwenye mti huu wa pasheni uliojiotea wenyewe, kama tulivyoeleza hapo awali kwenye kipindi kilichopita, mti huu uliojiotea eneo hili la nyumbani, matunda 30% yana umbile dogo sana tofauti na inavyokuwa imetegemewa. Hii ni tatizo la kwanza kabisa la matunda haya, na hii utaitumia kule shambani kwako kuweza kubaini pengine na yenyewe shambani kwako unaweza kuwa na changamoto kama hizi hizi ambazo zinaonekana katika matunda haya. Kwa hiyo tazama kwa umakini video hii, na kama utapendezwa na video hii basi subscribe na kisha comment au kuuliza swali chini ya video hii. Twende moja kwa moja. Hili tunda ni la pasheni kubwa ya njano, aina ya njano. Kumbuka kuna aina tatu, kuna njano, kuna papo kubwa, kuna njano, kuna papo kubwa na papo ndogo. Hii ni njano. Kawaida tunda la njano lililoshiba, lililokuwa na afya nzuri, halitakiwi kuwa dogo kiasi hiki. Linatakiwa kuwa na uzito kati ya gramu 80 mpaka gramu 100 tunda moja. Kwa mantiki hiyo, kwa hesabu za kawaida, matunda 10 ya pasheni yanatakiwa tengeneze kilo moja ya matunda ya pasheni. Yaani yakiwa matunda 10 haya kwa pamoja yanatakiwa yawe maana sababu yakiwa yana uzito mzuri, ina maana kwamba 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 yanatakiwa ukiyaweka kwenye mzani yanatakiwa yakupe kilo moja. Yakikupa au angalau gramu 900 au gramu 850. Lakini matunda haya unaona kinyume chake, kama 30% kwenye mti huu yanatoka ni madogo sana kiasi kwamba ili kutengeneza kilo moja utahitaji kuwa na matunda karibu 30 au 40 ndio utengeneze kilo moja. Haya yote nikwambie, sio kama yametoka kwenye miti tofauti, yametoka kwenye mti mmoja. Na tatizo la kwanza inaonekana hapa ni matunda kuwa madogo kuliko kawaida. Kinachosababisha matunda kuwa madogo kuliko kawaida ni nini? Hii ni vizuri, ni muhimu sana kujua kwa wewe mkulima wa pasheni. Matunda yaweza kuwa madogo kwa sababu nyingi, mojawapo ikiwepo ni mvua kuwa nyingi au eneo lile kuwa na kivuli na upepo mkali au baridi kali. Matunda yanaweza kuwa madogo. Kipindi hiki kumbuka, ni kipindi ambacho kwa maeneo ya kanda ya ziwa, hasa eneo la Geita, Chato, mvua inanyesha nyingi, na hii pengine ndio sababu, inaweza kuwa ni sababu mojawapo ya matunda haya kuwa madogo kuliko kiasi kile ambacho kimetegemewa kati ya gramu 80 mpaka 100. Matunda hayo ukiyatazama kwa uzito sasa yatakuwa na gramu kati ya pengine hata 10. Naona kati 10 hadi 15. Hii ni iko chini sana kuliko kiwango ambacho ni cha kawaida cha matunda pasheni. Matunda ni madogo, ndio tatizo la kwanza tuliobaini katika matunda haya. Kingine ambacho kinaweza kusababisha matunda kuwa madogo tunaweza kuwa ni ukosefu wa virutubisho. Kumbuka huu mti ambao umejiotea wenyewe haukuwahi kuwekewa virutubisho vyovyote kwa kweli. Ukosefu wa virutubisho ni sababu moja wapo inaweza kufanya matunda yako yawe madogo. Virutubisho muhimu sana kwa matunda ya pasheni au mmea wa pasheni ni pamoja na phosphorus, nitrogen na potassium. Madini haya ni muhimu sana. Phosphorus, potassium na nitrogen.
Kwa maana kwamba kama tatizo basi lingekuwa ni ukosefu wa virutubisho hivyo, mbolea kama NPK zinaweza kusaidia kufanya matunda yako yawe makubwa kule shambani. Hatusemei kwamba huu mmea au umesababishwa na umekosa virutubisho. Hatuwezi kusema 100% mpaka tufanye uchunguzi wa ziada, lakini yaweza kuwa ni hali ya hewa au pengine virutubisho nilivyokutajia. Ikiwa kwenye shambani kwako kutakosa virutubisho muhimu kama nitrogen, phosphorus na potassium, kuna uwezekano kwamba matunda yako yakawa madogo kuliko kawaida. Na namna ya kudhibiti, na bila shaka tutakufundisha huko mwishoni mwa kipindi hiki namna ya kudhibiti hali hizi. Chengine ambacho kinaweza kusababisha matunda kuwa madogo kuliko kawaida ni maambukizi ya magonjwa. Magonjwa utaeleza hapo muda si punde. Magonjwa yanaweza kushambulia pasheni, mmea wa pasheni au matunda yake na kusababisha kuwa madogo kuliko kawaida. Kingine ambacho kinaweza kusababisha matunda kuwa madogo ni hali ya udongo kwa ujumla wake. Tumesema tayari kuhusiana na phosphorus, potassium na nitrogen, lakini pia yaweza kuwa kuna sababu nyingineyo inayosababisha matunda kuwa madogo kutokana na hali ya udongo. Ni pamoja na uchachu wa udongo. Udongo unatakiwa uwe na uchachu usio, nikisema uchachu namaanisha pH usio ulio kati ya 6 mpaka 6.5, na uchachu tofauti na hapo chini zaidi au kubwa zaidi ya uchachu husababisha matunda haya kuwa madogo. Kwa hiyo sababu hizo ndizo zinasababisha matunda haya ya pasheni kuwa madogo. Endapo tatizo hili linakuta shambani, pengine kuna sababu moja hapo katika hizi nilizotaja, na ni vizuri kufanya kupata ushauri, pengine kufanya uangalizi kwa makini na uchunguzi kwa makini na utafiti wa mimea yako ili kubaini pengine chanzo cha mimea yako kuwa na matunda madogo shambani. Kati ya hizi nilizotaja, nimesema hali ya hewa, mvua nyingi, upepo, kivuli, au nimezungumzia hali ya udongo pH kati ya 6 mpaka 6.5. Yaweza kuwa pia ukosefu wa madini muhimu kama phosphorus, nitrogen na potassium. Yaweza kuwa ni kwa sababu ya magonjwa. Chochote katika hivyo vinaweza kusababisha matunda yako kuwa madogo. Ni vizuri kuchunguza kwa makini na kubaini tatizo na kutafuta suluhu ya tatizo hilo, kwa sababu endapo itakuwa mmea, mfano tunataka kutatua tatizo la kivuli, yani mimea yako, kwa mfano mmea huu umepanda umekwea ndani ya mti mwingine ambao ni mti wa kivuli. Hii ni sababu ya moja kwa moja kwamba mmea wa pasheni katika mti huu haupati uoto kwa sababu wenyewe umejipandikiza ndani ya mti mwingine. Na hii ni elimu au ni angalizo tosha kwa wale ambao mnalima pasheni kutochanganya mimea ya pasheni na mimea mingine yenye kivuli kikubwa kama miembe au miti mingine mikubwa ndani ya shamba, kwa sababu kufanya hivyo unaweza kufanya mmea wa pasheni kukosa jua la kutosha, mwanga wa kutosha na mzunguko mzuri wa hewa, na hii huenda ikaleta au ikaleteleza matunda yako kuwa madogo. Mmea huu wa pasheni ambao yamevunwa matunda haya umepandwa kwenye mmea wa kivuli ambao yenyewe mmea wa pasheni unatambaa ndani ya mmea wa kivuli, na hii pengine yaweza kuwa sababu kwamba mmea wa pasheni haupati mwanga wa kutosha, mzunguko mzuri wa hewa. Endapo basi unakuwa unalima shambani kwako na umefanya kwamba hamna miti mingine ambayo inaita kivuli, njia ambayo unaweza kufanya pia kupunguza kivuli ni kufanya pruning, ni kupunguza matawi ya mimea, punguza matawi ya ziada mmea ili mmea upate mzunguko mzuri wa hewa na hivyo kupunguza athari nyinginezo zitokanazo na mzunguko mbaya wa hewa kama vile ukosefu wa uchavushaji mzuri, wadudu kujificha mle kwenye mimea, matunda kuwa madogo kama tulivyosema, kusababisha magonjwa. Mzunguko wa hewa ni muhimu sana katika mmea wa pasheni unapokuwa shambani. Kingine, tatizo lingine katika matunda haya nje ya udogo kuliko kawaida, unaweza ukaona wazi kabisa ikiwa matunda mengine kama unaliona ile hapa ni la njano kabisa lisiokuwa na tuseme, kwa kutazama kwa jicho la karibu sana utagundua kwamba tunda hili halina madoa. Sawa bana. Alafu tunda hili ukitizama kwa upande mwingine, tunda hili ukitizama vizuri utakuta kuna madoa ya aina tofauti. Kuna madoa ya kijani alafu kuna madoa ya kahawia. Kwa hiyo uwepo wa madoa kahawia au madoa ya kijani ni ishara nyingine, tatizo lingine kwamba mmea wako wa pasheni au mmea au tunda la pasheni aliko na afya nzuri. Yafaa kutambua hili mapema ili kuchukua hatua.
Nini kinasababisha tatizo hili la madoa doa haya yanaonekana? Bila shaka ndugu mtazamaji, unaona kwamba kuna haya madoa haya ya kahawia haya, ndio? Alafu kuna madoa haya ya kijani. Ukitizama vizuri tunda lako hili, tunda ambalo nakuonesha kwenye picha hii, utaona kuna madoa aina mbili ndani ya tunda hili. Kuna yale ya kijani, alafu kuna yale ya kahawia. Uwepo madoa haya ni ishara kwamba kuna magonjwa. Magonjwa haya mara nyingi ni magonjwa ya fungus na bakteria. Kuna bakteria aina tofauti tofauti na fungus aina tofauti tofauti ambao husababisha hali hii. Sasa utafanyaje kudhibiti magonjwa haya? Ni muhimu kuyadhibiti kwa kutumia njia za kutumia dawa za madukani kama zile dawa za kuangamiza, kudhibiti bakteria, unaziita bactericides, lakini pia kuna zile dawa za kudhibiti au kuangamiza fungus au dawa za ukungu ambazo huitwa fungicides. Sasa zote zinapatikana madukani, na kwa wale ambao ungependa kujua zaidi ndani kwa undani kuhusiana na namna ya kudhibiti magonjwa mbalimbali katika kilimo cha pasheni, mnaweza pia kuagiza kitabu kutoka Aje Farms Mashamba Yanayotembea, kitabu cha kilimo cha pasheni ambacho tunauza shilingi 5,000. Na uzuri wa kitabu hiki unaweza ukatumiwa popote ulipo nchini, kwa sababu tunaweza kutuma kitabu hiki kwa njia ya WhatsApp. Na lakini pia unaweza ukishanunua kitabu tu ni tiketi tosha kwamba tutakuunganisha kwenye group ya WhatsApp bure, ambapo utaendelea kupata masomo haya kila siku kule kwenye group ya WhatsApp. Utauliza maswali na kupata ufafanuzi kutoka kwa wataalam, na hivyo kuboresha au kufanya kilimo cha pasheni kwa tija. Unaona hilo tatizo la pili ambalo tumezungumzia, uwepo madoa ya kijani na uwepo wa madoa ya kahawia kwenye matunda ya pasheni. Huu ni ugonjwa tayari ambao unatakiwa kudhibitiwa. Na hilo ni tatizo la pili, na jinsi ya kudhibiti tayari nimekuonyesha jinsi ya kufanya kule shambani. Endapo utapata tatizo hili shambani, basi chukua hatua za kutumia dawa za fungicides au bactericides, dawa za kuua bakteria na dawa za kuua fungus kadri iwezekanavyo, na ukawa unapuliza. Na unaweza ukatazama pia video zetu huko YouTube jinsi ya kupuliza zile dawa na tahadhari za kuchukua. Lakini kuna wengine hawataki kutumia madawa dukani, wale ambao wanataka kufanya kilimo hai. Kilimo hai. Nikisema kilimo hai inamaanisha kwamba kilimo kisichotumia dawa za kemikali za dukani. Wale kuna watu wengi sana sasa hivi wanatumia mkojo wa sungura ambao umevunwa hasa grade A na kuweza kupuliza mimea yao ya pasheni au mimea mingine hata mahindi na mimea mingine kwa ajili ya kuua bakteria, fungus, lakini pia kuua wadudu wadogo wadogo ambao wanashambulia mimea ya pasheni. Kwa hiyo kuna matumizi ya mkojo wa sungura ambao sasa ni teknolojia mpya ambayo inaibuka kwa kasi. Hasa nchini Kenya tayari hii mkojo wa sungura, usishangae kwenda madukani ukuta unauzwa kwenye madumu na ukauziwa mkojo wa sungura ukashangaa. Kwa huku bado pengine Tanzania, lakini hii ni fursa pengine kwa wafugaji wa sungura na ni fursa kwa wafugaji au na wakulima kwa ujumla kuangalia njia mbadala ya kutumia mkojo wa sungura kama kiuatilifu cha kudhibiti magonjwa madogo madogo kama haya kwenye mimea. Na nikutahadharishe ndugu mtazamaji, endapo tunda lako laweza kuwa kubwa kama hivi, tunaona hili tunda ni kubwa lakini bado lina madoa vile vile. Na maana lenyewe liugua lakini alikuugua sana kama hili. Naona hili limeugua sana, lakini hili pia nalo limeugua. Tizama hapa. Lina madoa ya kahawia na kijani. Hili lingine halina. Masoko, tahadhari kubwa sana, masoko hasa ya nje. Matunda ya namna hii hawakubali haya. Haya hata kama ni kubwa hawawezi kulikubali kwa sababu likiwa na madoa, masoko ya nje au hayakubali. Sasa tunda hili na aliwezi kupelekwa kwenye supermarket likanadiwa kwamba ni tunda lililo na afya nzuri. Kwenye masoko ya nje, kwenye masoko ya ndani unaweza ukauza matunda haya. Lakini masoko ya nje matunda haya yenye madoadoa hauwezi kubaliwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuchukua tahadhari, kwa sababu endapo utakuwa unahitaji hasa soko la nje, matunda yenye madoadoa yatakataliwa, na matunda kama haya ambayo hayana madoa ndiyo yenye grade ya kwenda sokoni. Na endapo utakuwa unavuna kule shambani, unaweza ka grade matunda yako kwamba tunda hili kubwa lisiokuwa na madoa ukaweka grade A, alafu tunda kubwa lenye madoa ukaliweka grade B, alafu tunda hivi tunda vidogo vidogo ambavyo vina madoa ukaweka grade C, alafu kauza bei tofauti kulingana na grade yenyewe.
Na hasa matunda haya grade A unaweza ukatangaza pia hata kwenye masoko ya nje na utapata wanunuzi endapo sana utakuwa umezalisha kwa njia ya kilimo hai. Na hapa ni muhimu sana ndugu mtazamaji kujua kwamba ni muhimu kutambua tabia za soko lako kabla hujaenda kuzalisha au wakati unazalisha. Fanya tafiti ya soko lako kujua soko lako linahitaji nini. Kuna masoko yanayohitaji matunda yaliyozalishwa kwa kutumia kemikali, lakini kuna masoko ambayo hayahitaji matunda yaliyopuliziwa kemikali. Matunda haya yanayokuonyesha hayakuwahi kupulizwa kemikali, kumbuka. Lakini kuna masoko ambayo ukiyapelekea yenye kemikali sawa, lakini kuna masoko ambayo hayahitaji kabisa mazao yaliyozalishwa kwa kutumia kemikali za madukani, ama nikisemea mbolea za madukani ama madawa madukani. Wanapenda matunda au mazao yaliyozalishwa kwa njia za kilimo hai. Sasa ni muhimu sana kujua tabia za masoko yako kabla ya kwenda kulima au wakati unalima. Hilo ni tatizo la pili ambalo linaonekana kwenye matunda haya, tatizo la matunda kuwa na madoa ya kahawia na kijani. Tatizo lingine ambalo unaweza ukaliona wazi katika matunda haya ni haya makovu ya kahawia. Unaona, ingine anasema chunusi. Unaweza kusema kwa Kiswahili chepesi, chunusi za kahawia. Hii ni tatizo, wala usichukulie kawaida. Kwa sababu kama unaona hii sehemu hii inaogusa hapa, unaona hii, ukitizama huku kwingineko huwezi kuwa na chunusi ya hivi, lakini hii tayari unaona vichunusi kwenye tunda, na hii sehemu yenye vichunusi imebonyea. Hii ni tatizo kabisa kwenye tunda, na yenyewe pia husababishwa na bakteria ambao wanashambulia ganda la tunda na kisha kusababisha kovu la namna hii. Makovu ya hivi yanaweza kusababisha pia ni sehemu ya magonjwa ambayo husababisha tunda kuwa dogo na kuathiri kwa ujumla uzalishaji wa matunda ya pasheni kule shambani. Nadhani hilo tatizo pia umeliona. Hilo ni tatizo la nne kwenye matunda haya. Lakini tatizo hilo ni tatizo la tatu kwenye matunda. Tatizo la tatu kwenye matunda ni chunusi hizi, chunusi au makovu. Kwa sababu lazima utofautishe chunusi na nini na madoa. Madoa inakuwa ni doa, ni rangi tu ipo, lakini hakuna kovu. Unaona? Lakini chunusi inakuwa ni kuna kovu, unaona? Kuna kovu, ukitazama vizuri kuna kovu kwenye tunda hili. Hii si hali nzuri kwa tunda. Unaona? Hii ni kovu. Kuna madoa na kovu ni vitu viwili tofauti. Unaona? Lakini mara nyingi unaweza kukuta vinasababishwa na tatizo la namna moja. Magonjwa ambayo yanaathiri sana pasheni kwa upande wa matunda hasa nje na mizizi, nje na shina, nje na matawi, magonjwa mengi yanatokana na fungus na bakteria. Magonjwa yaliyo mengi tunayoona hapa. So tukishamaliza hapo, tatizo la nne linaloweza kuonekana katika matunda haya ambayo tumevuna kwenye mti ambao ulijiotea na unajitunza, tuseme mti umejiotea na unajitunza. Unaona ni ugumu wa ganda. Yaani ganda inakuwa gumu kuliko kawaida. Na ganda kuwa gumu kuliko kawaida ni kiashiria kwamba pia ndani juisi ni kidogo. Hiyo ni kiashiria kwamba juisi ni kidogo ndani ya tunda. Hii hapa ni mpaka kuibonyeza natumia nguvu nyingi sana. Lakini tunda hili kubonyeza, unaona napata mbonyeo. Hapa hili inabonyea kwa wepesi. Sehemu inabonyea kwa wepesi. Nikibonyeza hapa napata mbonyeo. Unaona inabonyea. Hii ni ishara kwamba ndani tunda lina juisi ya kutosha. Hiyo ni afya mzuri sana kwa tunda. Kwa hiyo hapa nikibonyeza napata mbonyeo, tunda linabonyea. Unaona hapo tunda linabonyea. Hapa tena tunda linabonyea. Kunakuwa na mbonyeo, nikibonyeza hivi inabonyea. Lakini kuna matunda ambayo unakuta limekakamaa kiasi kwamba nikibonyeza haliwezi kubonyea kwa wepesi. Unaona? Kwa mfano hili hapa ni kama jiwe, mtu anaweza kupiga nalo na ukaumia. Kwa hiyo haifai tunda kuwa na limekakamaa kama hili. Linafaa kuwa ni laini, sema inabonyezeka kwa wepesi. Na hata ukilipasua, nikijaribu kupasua hili tunda hapo, naona ndani tunda limejaa juisi nyingi sana. Limejaa juisi nyingi. Hiyo ni ishara mzuri kwamba tunda hili lina afya nzuri. Kumbuka matunda yote yametoka kwenye mti mmoja, lakini mengine Pengine yameshambuliwa au yamepata matatizo, lakini na sehemu nyingine hayajapata matatizo. Kwa hiyo unaweza ukaya grade, ukatoa kwenye mti mmoja lakini ukaweka grade. Unaona ndani ya tunda lenyewe unaweza ukaona juice ya kutosha. Wow. Juice ya kutosha, unaona? Hii inakuonyesha kwamba tunda hili ni zuri, ni grade A. Hili hapa tayari ni ishara kwamba lina juice ya kutosha kama unavyoona. Wow. Naona juice inatoka. Aha, hili hapa lina, unaweza kusema unaweza kaliweka kwenye grade A ya matunda. Lakini upande mwingine hili hapa nikijaribu kulipasua, hili hapa nipasua kwa kutumia mkono na sikupata tabu. Na hili hapa ningetaka kupasua ila nitumie, inakuwa gumu, lazima nitatumia kisu, na bila shaka ndani kutakuwa na juisi kidogo sana ukilinganisha na hili hapa. Kwa hiyo matatizo ya matunda pasheni kwa muonekano yanaweza kwa haya muonekano unaweza kaangalia ni maeneo matatizo manne ambayo yamebainika kwenye matunda haya, na kila tatizo tumekuonesha namna kukabili tatizo lenyewe. Tumezungumzia habari ya madoa ya kijani pamoja na kahawia, sawa, kijani na kahawia madoa, na tumezungumzia matunda kuwa madogo kuliko kawaida na jinsi ya kutatua. Tumezungumzia pia ugumu wa ganda, kama nilivyosema, ganda inakuwa gumu kuliko kawaida na kuwa na juisi kidogo ndani. Lakini pia tumezungumzia matunda kuwa na makovu ama nasema chunusi, unaona. Kwa hiyo na namna ya kudhibiti. Yote haya ni matatizo yanayotokana na hali mbalimbali au visababishi mbalimbali kama tulivyojadili hapo awali. Endapo kuna swali, uko na comment, uko na uzoefu tofauti na sisi au na mchango kuhusiana na mada hii, tafadhali comment chini ya video hii, tutafurahi nasi tutakujibu mara moja. Na pia usikose kusubscribe katika akaunti ya YouTube na bonyeza tufe la kengele. Lakini pia unaweza ukaagiza vitabu kama nilivyokudokeza hapo awali, vitabu vya kilimo cha pasheni, na utaenjoy. Na kila anayenunua kitabu tunamuunga kwenye group ya WhatsApp bure. Mle kwenye group atapata kujifunza masomo mbalimbali, kuuliza maswali na kuinteract na kukutana na wataalamu wetu kule kwenye group na kuulizana maswali, kujibu kila wakati, na ikibidi tutapata muda kutembelea shambani kwako na kupa support. Karibu sana Aje Farms, mashamba yanayotembea. Kila la heri.
Kuwa mkulima sio tabu tena. Changamoto za mazao au mifugo sasa kwisha habari yake. Aje Farms wamekuja na suluhisho la kudumu na sasa wanakuletea vitabu mbalimbali vya mazao na mifugo.
Mazao na mifugo.
Kama una changamoto za kilimo, vitabu hivi ndio suluhisho lako. Kukufikia ni rahisi, unaweza kuvipata kwa njia ya WhatsApp au kutumiwa popote nchini na hata nje ya nchi. Cha kufanya, wasiliana na Aje Farms leo kwa 0757757968. Bei za vitabu hivi ni ndogo sawa na bure. Nunua leo kitabu chako, uunganishwe kwenye kundi la WhatsApp la zao husika.
Hatujamaliza.
Kama wewe ni mkulima, una mazao na hujui wapi utapata soko zuri la kukupa faida, wala usijali. Kama wewe ni mnunuzi wa mazao na hujui ni wapi utapata mzigo, nawe pia usikonde. Hapa kuna mkulima na pale kuna mnunuzi. Ni nani wa kuwakutanisha moja kwa moja? Ni Aje Farms. Si hivyo tu, kupitia mtandao wa Aje Farms unaweza kujua bei za zao lolote lile nchini. Cha kufanya ni wewe kuwasiliana nao kupitia WhatsApp au piga simu. Wafuate kule Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la Aje Farms. Wote mnakaribishwa.